Ndugu zangu wapendwa, ninawasalimu tena katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Hili ni somo la pili ama kipindi cha pili cha lile somo ambalo tulikuwa tukijiuliza, je, unajifunza kwa nani? Kikiwa ni kipindi cha pili, mnakumbuka kipindi cha kwanza tumeishia hapo. Mtume Paulo alikuwa akiongelea waamini wa kanisa la Tesalonika. Katika waraka wake anasema, mnajua jinsi gani tulivyokuwa kwenu tukiwa katika utaratibu, hatukula chakula cha mtu bure. Tulifanya kazi kwa mikono yetu ili kwamba tusije tukawalemea ninyi. Unajua mtu wa Mungu ni mtu ambaye nia yake ni ya kuthamini watu. Najua mtu wa Mungu ni kama dhabihu na yeye ni kipawa ambacho kanisa limepewa kwamba ajitoe kwa ajili ya kanisa, ajitoe kwa ajili ya kusaidia kanisa. Halafu mtu wa Mungu hajali maisha yake kuliko watu wa Mungu ama kuliko huduma ama kuliko kanisa la Kristo ambalo analihudumia. Unajua Mtume Paulo tunaweza ongea mengi kuhusu yeye. Ni mtu ambaye hakukuwa anaogopea maisha yake. Ni mtu ambaye alikuwa akijitaabisha sana katika mateso mengi aliyoyapata, bali kulikuweko pia hii ya kukaa akifikiria juu ya kanisa ama makanisa. Alikuwa ni mwangalizi wa makanisa. Alafu licha ya kuhubiri Injili kanisa fulani, lakini pia mawazo yake anakuwa kwenye lingine kanisa. Hii alikuwa ni mtume wa makanisa, mtume wa mataifa. Si kama mitume wetu wa leo ambao wanajishughulisha na mambo ya kanisa lao wenyewe tu. Wanakutana watu, watumishi wote ni mitume, wote ni mitume, lakini hakuna anayeweza kukaribia katika kanisa la mwenzie. Hawezi kusubutu kuonya wala kufundisha kanisa lingine isipokuwa lile lile lake. Sadaka zote ni zake, kila kinachopatikana hapo ni chake. Hapo yeye anajishughulisha na kujenga mambo yake, basi inakuwa ni kama ufalme wake. Lakini Mtume Paulo akasema, sisi tulitumika, hatukula chakula cha mtu bure, tulijitaabisha katika usumbufu, katika taabu, lakini hii yote ilikuwa ni kusudi ya kwamba tuwafunze ninyi jinsi ya kuwa kielelezo. Mjifunze kwetu, kama Bwana Yesu alivyosema, mjifunze kwangu. Mitume wa kweli nao wanasema mjifunze kwetu, mtuangalie sisi tunavyoenenda na ninyi enendeni hivyo hivyo. Akasema si kwamba hatuna sheria, kwa kweli tunaweza tukadai kwa sababu tunastahili. Sisi ni mitume, sisi ni wahubiri wa habari njema, na sheria ama neno, amri ya Bwana Yesu inasema wahubirio Injili wataishi kwa Injili. Lakini si kwa kusukuma watu, si kwa kuwalipisha ama kuwadai, bali ni kwa hiari, kwa moyo. Ukiwabariki watu na watu pia watakubariki. Hii ndiyo ilikuwa usemi wa Bwana Yesu. Sio kwamba tuanze kusomea watu maandiko, si mnaona inaandikwa, basi mlete. Hapana, huyo sio mtumishi wa Bwana Yesu. Bwana Yesu hakufanya hivi maisha yake yote, hatukuona. Hata watu walipokufa na njaa siku tatu wakisikiliza mahubiri yake, Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema mwalishe ninyi. Anasema chakula kitatoka wapi cha kulisha watu kama hawa? Yesu anasema muwalishe, tafuteni chakula. Lakini akasema, lakini sasa pesa hamna. Lakini sasa kuna mtu hapa ana mikate yake mitano na samaki wawili. Yesu akasema haya, mlete basi, mlete mlicho nacho, toweni jameni, patieni watu kile mlicho nacho. Kama hamna basi mwachie Mungu atatenda. Huyu yeye ni Mungu wa miujiza. Atawalisha watu 5,000, lakini ninyi toweni kile kidogo mlicho nacho. Masomo mengi tumepata katika Biblia jamani. Maisha ya Yesu Kristo mwenyewe alikuwa ni maisha ambayo yanafunza. Ukisikia maisha ya Yesu kweli unapata elimu, unapata somo kubwa. Alafu ukitaka kumfuata yeye basi jitwike nira yake. Nira yake sio nzito, nira yake ni laini, mzigo wake sio mzito. Ukitaka kumfuata basi ikane nafsi yako, toa maisha yako kwake, alafu utaona na wewe utaishi kama Kristo.
Mitume wake hapa tunawaona mfano, vielelezo kabisa, kina Mtume Paulo. Acha tusome katika waraka wake wa kwanza kwa Mtume Timotheo, kwa Timotheo, waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura yake ya 4 mstari wa 12, anasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Oh, jina la Bwana libarikiwe. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Unajua jameni, kuwa kielelezo ni jambo la muhimu sana. Unajua, ukijifunza kwa Bwana Yesu na watu wengine pia watajifunza kwako, kama Mtume Paulo alivyojifunza kwa Bwana Yesu, halafu watu nao wakawa wanamfuata yeye. Unajua Mtume Paulo akimwandikia huyu Timotheo, alikuwa akimwandikia na anajisikia raha kabisa kwa ajili yake. Anajua Timotheo ni mwanafunzi mzuri, anamsikia, anaishi kama alivyoona Mtume Paulo akiishi, akiongea alafu anaongea kama Mtume Paulo. Alafu Paulo anamwandikia anasema, siwe kielelezo katika maneno. Najua mtu wa Mungu katika maneno yake muna busara. Maneno ya mtu wa Mungu hautasikia kiburi ndani yake. Ukisikia kiburi ndani ya usemi wa mtu ambaye anajidai kuwa mtumishi wa Mungu, jua huyo si mtumishi wa Mungu kweli. Unajua sisi sote tumemtumikia Mungu kwa miaka mingi, miaka mingi kabisa. Ninawasikia wengine wakihubiri kama vile tulivyokuwa tukihubiri hapo miaka 20 au 30 iliyopita. Nasikia anafundisha mambo sijui kama ni hadithi za wapi, kutana kama mifano iliyo hai, nakutana mifano iliyo hai ingine kweli ni ya kutunga tu, wala hailingani na maandiko, ni kutunga tunga tu. Basi ni mfano tu. Basi afadhali basi tuiite mifano sawa, tuseme ni mifano tu, lakini sio neno la Mungu. Lakini tukifundisha neno la Mungu, basi tuseme neno la Mungu. Katika mifano iliyo hai kuna uongo mwingi. Unajua wakati mwingine alikuweko paka na panya. Paka na panya wakaongea. Sasa waliongea lini jameni? Imbwa wakaongea. Imbwa akaongea na sungura kweli? Ni imbwa. Mambo ya kutunga tunga tu. Hiyo haifai katika injili yetu, haifai katika kufundisha maneno ya Mungu. Hakuna aliyetoa mifano kama hii. Sio Bwana Yesu, sio Mtume Paulo, sio Petro, sio Yohana, sio nani. Yaani hakuna mtu katika Biblia ambaye ni mtumishi wa Mungu alileta mifano kama hii. Hii ni mambo tu ya kushawishi shawishi akili za watu, lakini haijenge kitu katika nafsi zao. Bali neno la Mungu ni kweli. Neno la Mungu ni kweli, na hiyo ukweli ndiyo inaweka mtu huru. Basi ukifunguliwa kwa neno la Mungu, jua unafunguliwa kweli kweli. Alafu Mtume Paulo anamwandikia Timotheo, sema wewe asiudharau mtu ujana wako, bali uwe kielelezo katika mambo yote, katika maneno yako, donc usemi wako, mwenendo wako, upendo wako, imani, usafi, yaani watu wakuone. Uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na katika mwenendo. Unajua huu usemi kweli napenda niukazie sana. Najua kama leo ninajaliwa kuelewa andiko fulani ama maneno ya Mungu kwa kiwango fulani, basi sio lazima mimi nijisifu au nijionyeshe mtu wa ajabu, kana kwamba sikufundishwa. Mtume Paulo ndiye amesema vizuri, lakini sasa unajivuna kwa nini? Una nini ambayo haukupewa? Basi na kama ulipewa, kwa nini kujivuna?
Basi kama mimi nimepewa hii neema ya kuhubiri Injili ama ya kufundisha neno la Mungu, basi nitajisifu nini? Si nimepewa? Basi ni yangu, sio yangu. Na ile ambayo nilikuwa sijui jana, leo ninaijua. Alafu kwa nini nijivune juu ya huyu ambaye hayajua na yeye? Kwa nini nisifikiri kwamba na yeye kesho anaweza kajua kile ambacho na mimi leo ninakijua? Najua wandugu, inabidi tuishi maisha ya neno, sio kusema neno tu, lakini tuishi pia neno. Tunalisema ni neno la Mungu, ni kweli. Hili neno la Mungu limeonekanaje? Limefunuliwa je kwetu? Basi katika nia ile ile, katika roho ile ile, na sisi tulitoe hilo neno la Mungu kama alivyolitoa Bwana Yesu, kama alivyolitoa kila Mtume Paulo na wengine. Basi maneno yetu yahakikishe yanakubalisha watu na yanawapatia raha, yanawasaidia kufunguliwa. Maneno yetu yasiwe yasionyeshe picha nyingine kinyume cha yale ambayo Biblia inakusudia. Paulo anamwandikia Timotheo anasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Unajua kuna watu wenye imani kweli, watu wenye imani. Unajua, mimi najiuliza, huyu Ayubu angekuwepo wakati wetu sisi, angekuwepo wakati wa mitume, huyu Ayubu kweli na mtume Paulo tungewalinganisha namna gani? Unajua watu wa Mungu wakiongea kweli unajisikia kufurahi sana. Nikisoma mambo ya Ayubu, jinsi gani amejaribiwa, halafu akapigwa, na mwili wake wenyewe ukaharibika, kapata taabu sana baada ya kupoteza kila kitu, halafu mwili wake nao ukaharibika, akawa anateswa kabisa, kaishi mateso ya kupitia. Halafu hata ndugu zake wakamshawishi, yaani mke wake akamshawishi amwasi Mungu, yaani amtukane Mungu ama muache Mungu. Lakini Ayubu akasema hapana, haiwezekani, haiwezekani, nipate mema mkononi mwa Mungu, alafu mabaya yakija, nimkatae yeye? Hapana, yeye ametoa, alafu anajirudishia, jina lake libarikiwe. Unasikia mtu ana imani kweli. Ayubu au marafiki zake wanajaribu kumwonyesha ya kwamba yanayompata ni kutokana na maisha yake, sijui wanamlaumu ametenda dhambi, sijui anajiinua, anasema yeye ni mwenye haki, lakini huku ni mwenye dhambi, kwa sababu haiwezekani mambo kama haya yampate isipokuwa aliasi Mungu. Namwambia tubu wewe, tubu. Yaani wanamchoma maneno ya kumfadhaisha, lakini yeye anasema semeni, kwa sababu sio ninyi, ni mimi ninajisikia kutaabika, maisha yangu yamo katika shida, lakini hata kama Mungu ananifanya hivi bado ninampenda, bado nitamwamini tu, najua mkombozi wangu yupo hai, huyu mteteaji wangu ataonekana tena hapa hapa kwa hii dunia, mtamuona ninyi wenyewe, atasimama juu ya nchi, mteteaji wangu, mkombozi wangu. Sijui Ayubu akaamini Mungu wake, bali pengine akasema ninajua kweli ataniua, lakini hata hivyo nitakufa huku nikimtumaini yeye. Sikia maneno ya mtu wa Mungu, nitakufa huku nikimtumaini yeye. Ay. Sasa hii ndio Mtume Paulo anamwambia Timotheo, kwa kweli maneno yako yawe kielelezo, mwenendo wako uwe kielelezo, upendo wako uonekane kwa kila mtu, imani yako, usafi. Unaona kijana kweli, mtu wa Mungu, kijana hajichafui na mambo ya ulimwengu. Najua vijana wa leo sijui niseme nini, vijana wa leo kweli wanaharibika, hata akili yenyewe inaharibika.
Mkuta na nywele sijui anazifanya vipi, anavaa vitu kwa ajabu ajabu tu, vazi mengine amechanika chanika, alafu anasema huu ndio mtindo wa kisasa. Kijana anapenda aonekane kijana, usimletee mambo sijui ya nane au mavazi ya kujisitiri. Sasa nitapiga hiyo buchkopa, yani watu waone kwamba mimi ni msichana wa mjini, hapana wa vijijini. Jamani, neno la Mungu linatutia akili sawa. Najipatia heshima. Mtoto msichana anavaa, unamuona kweli, unasema mtoto wa Mungu huyu anajiheshimu, anajua yeye ni nani. Akisema, akiongea hivi, sikia kweli mtu wa Mungu. Kimuona tu maisha yake, matendo yake, maisha yake, hali yake tu, unamuona mtu wa Mungu kweli. Unajisikia raha kuishi na mtu kama huyu. Karibu yake tu umsikilize yeye akiongea, anavyotenda, basi ujifunze kwake. Anaona kama Mtume Paulo amejifunza kwa Bwana Yesu, basi Timotheo naye akajifunza kwa Mtume Paulo. Alafu huyu Timotheo na yeye akafundisha wengine na wakaona maisha yake, alafu nao wakajisikia raha kuishi kama Timotheo. Alafu tuingie katika waraka wake wa pili. Mtume Paulo anamwandikia Timotheo katika waraka wake wa pili sura ya kwanza mstari wa 13, anasema, shika kielelezo cha maneno yenye uzima uliyoyasikia kwangu katika imani na upendo ulio katika Kristo Yesu. Anamwambia Timotheo kwa waraka wake wa pili, anasema shika kielelezo cha maneno yenye uzima. Hapana maneno maneno tu. Unajua kuna watu wana maneno kweli. Hey, unajua shetani akaja, halafu shetani akamvamia mtu kwa sababu hakutoa cha kumi. Shetani akamkamata huyo mtu akamnyonga shingo, shingo ikaenda upande, alafu mali yake wakaiba, kila kitu kikaenda kwa sababu hakutoa cha kumi. Unajua ukikataa kumsikiliza Mungu, basi shetani atakuja, atakuminya, atakufanya vibaya, sijui utakwenda hospitali, sijui mambo yako yataharibika, biashara yako itaibiwa. Unakutana ni maneno ya kutisha watu, maneno ya ujinga ujinga. Unafikiri kuwa wewe una hapo sasa ndipo utapata kibali kwa watu, kumbe unajizaraulisha tu. Watu wa Mungu waliojifunza kwa Bwana Yesu, wakajifunza kwa Mtume Paulo, wakajifunza kwa kina Timotheo, hawawezi wakatishwa na maneno kama hayo, maneno ya upuuzi, ya ujinga, ya kutisha tisha. Ukiwa na malengo yako mwenyewe, unataka kujitajirisha mwenyewe, alafu unawashtua watu wa Mungu na wadanganya danganya, tunga mambo kipindi yani. Mtume Paulo anasema shika kielelezo cha maneno yenye uzima. Maneno yenye uzima ni yale yanayosema kuhusu maisha ya Bwana Yesu na maisha ya wafuasi wake ama wanafunzi wake. Kujitoa, yaani unajitoa mwenyewe, alafu ukijitoa kwa watu na watu watajitoa kwako. Bwana Yesu alisema mara nyingi, anasema ukitaka kuwa mkuu wa wengine basi uwe mwanafunzi au uwe mtumishi wao. Unatafuta kuwa shefu, kuwa chifu, kuwa mtu mkubwa, kuwa juu ya wengine, kuwa mtawala wao. Uwe mtumishi wao kwanza. Kwa maana ukijishusha utainuliwa, lakini ukitaka kuwa juu juu, watakuweka chini, utapigwa chini kabisa. Katika imani, katika upendo ulio katika Kristo Yesu. Tajua mambo ya imani, maneno ya imani ni maneno ambayo yanahusu Mungu, yanahusu kazi ya Mungu, yanahusu kile ambacho Bwana Yesu alikifanya. Unajua tunamwamini Bwana Yesu kwa sababu yeye ametoa uhai wake kwa ajili yetu, yeye amekufa badala yetu. Na Biblia inasema kama Yesu ametupenda kiwango kile, basi amefanya hivi ili kwamba tuachie kielelezo, awe kielelezo kwetu, atuachie mfano. Basi na upendo wetu utazirika ama utaonekana ni wakati na sisi ambapo tutakubali kuyatoa maisha yetu kwa ajili ya wengine. Hivi ndivyo anaongea huyu Yohana katika waraka wake wa kwanza sura ya 3 sijui mstari wa 16.
Na huu ndio upendo. Hapa ndipo penye upendo, kwamba Yesu Kristo ametoa uhai wake kwa ajili yetu. Basi kinachotubidi na sisi ni kutoa uhai wetu kwa ajili ya wengine. Naona haya ndio maneno yenye uzima. Uzima wa Mungu ukiwa ndani yetu, tunaongea uzima wa Mungu. Na uzima wa Mungu hatukuupata bure, tuliupata ni wakati ambapo tulikubali kutoa uhai wetu. Hauwezi ukapata uzima wa Mungu isipokuwa wewe kwanza ukubali kutoa wako. Kana nafsi yako, toa uzima wako, alafu upate uzima wa Mungu. Na ukitoa uzima wako unapata uzima wa Mungu, basi kile watakachokiona watu wengine ni ule uzima wa Mungu ndani yako. Huku wewe ni kifo kinatenda kazi ndani yako, lakini kwa wengine ni uzima unaohudumia wao wanaupata ule uzima utokao ndani yako. Kwa maana kama haukufa, kama haukukubali kufa katika nafsi yako, na kuambia Biblia inasema utabaki hivyo hivyo, utabaki mtu wa asili, utabaki tu mtu tu, hakuna uwepo wa Mungu utaonekana ndani ya maisha yako, kwa sababu wewe haukukubali kufa ili uzima wa Yesu upate kuonekana ndani yako. Yesu akasema mbegu isipoanguka katika udongo ikafa, itabaki hivyo hivyo, lakini ikifa, hapo itazaa matunda. Na sisi tukikubali kufa, kwa kweli tutazaa matunda, tutamzalia Bwana Yesu matunda. Na ni kwa sababu hiyo tu tumeitwa kuwa wahubiri wa habari njema. Hebu tuendelee kusoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Tito. Hapa Paulo anamwandikia Tito na yeye kwa sura yake ya pili kuanzia mstari wa 7 hadi wa 8, anasema, katika mambo yote ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupinga atahayarike, kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yetu. Jamani, maneno haya nasikia ni mazito sana. Ninarudi tena kuyasoma, halafu twende tunaangalia moja kwa moja. Tunaanzia mstari wa 7, inasema, katika mambo yote ujionyeshe wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema. Unasikia kwanza ni matendo mema, kielelezo cha matendo mema. Na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu, usahihi na ustahivu, onyesha, yani uzungumza maneno ya Mungu yalivyo, hapana kutunga mifano yako ya pusi na paka na panya, ya imbwa na sungura. Ongea maneno ya busara, maneno ya Mungu yanajitosheleza jameni. Kuweza kumfanya mtu wa Mungu awe amefaa, amekomaa, anastahili. Eti katika mambo yote ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupinga atahayarike, kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yetu. Jamani, mimi huwa nasikitika sana ninapoona ama kusikia maneno yenye yanatoka katika kinywa cha mtumishi wa Mungu, mtu ambaye anaitwa mtumishi wa Mungu, tena ana cheo kikubwa sana. Unajua hii huduma ya utume leo sio huduma tena, bali ni cheo. Mtu akijiita mtume, yaani anajisikia kuwa mtu mkubwa sana. Halafu sikia maneno anayoyaongea, anavyowaambia watu, vitu gani? Ajaa vituko tu. Ni mtu ambaye hana neno, hana neno ambalo linaweza likaleta uzima kwa watu, bali ana maneno tu ya majivuno, au anajisaidia na maneno ya maandiko fulani ili aweze kuwakorofia watu. Unajua, hata ukiambia watu tubu, mtubu dhambi zenu, enyi wenye dhambi mtaangamia motoni, unaweza fikiri kwamba huyu mtu anaihubiri habari njema, kumbe wapi?
Yeye anaongea tu maandiko, lakini anayatumia tu kwa ujanja wake. Anataka watishe watu. Kitu kinachokuonyesha kwamba huyu mtu ni mjanja ni kwa sababu baada ya kuambia watu watubu dhambi zao, waache dhambi zao, wasiende motoni, halafu pembeni anawaambia asitoeni sadaka sasa ya Injili. Si mimi nawaambia Injili. Injili gani? Au kuambia kitu? Umewaogopesha tu. Umejisaidia tu na maneno, maandiko fulani fulani ili ufikie malengo yako, lakini sio kweli. Hiyo sio Injili. Basi haujazungumzia upendo wa Mungu kwao. Hawa, yani sijui wataamini nini hapo. Naambia watu watubu dhambi, hata kama ni wenye dhambi kweli, nao wenyewe wanajua kwamba ni wenye dhambi. Basi unamwambia mtu mvuta sigara, wewe mwenyewe haukuwahi kuvuta sigara, haujui shida iliyopo katika kuvuta sigara, haujui ni utumwa gani au ni minyururu ngapi na mfunga mtu huyu, haujui amejitabisha na yeye kwa njia yote kutafuta kuiacha, lakini haiwezekane. Amejaribu kwa njia zote, imeshindikana. Alafu unamwambia tubu, acha dhambi zako, acha sigara yako wewe, Mungu atakuua sijui nini. We mlevi wewe, acha ulevi wako. Unafikiri wewe unajua hasara ya ulevi kuliko yeye? Yeye ndiye anajua hasara ya ulevi. Anajua ni mara ngapi alilala shimoni, mara ngapi alilala barabarani, mara ngapi alipigwa chupa kwenye kichwa, sijui meno fulani ametoka, jicho limevunjika kwa sababu ya ulevi, lakini ameshindwa na kuacha. Sasa unamwambia aache, aache vipi? Aache vipi? Au mvuta sigara, anavuta kweli sigara, yeye ni mtumwa wa sigara, alafu njoo uje mwambie oh, tubu, acha sigara yako wewe mwenye kuvuta. Yaani haumwambie kitu kweli. Sasa wewe ungemwambia habari njema ya wokovu, alafu asikilize, alafu hiyo neno akiamini, basi moja kwa moja itamuweka huru. Habari njema ni uwezo wa Mungu uletaye wokovu kwa kila aaminiye. Lakini wataamini je wasipohubiriwa? Lakini sasa wewe unajidai kuwa mhubiri, bali hauhubiri Injili. Unatisha tisha tu watu na maneno yako. Acheni dhambi, ninyi wenye dhambi, Mungu atawaua. Oh, sijui utakwenda jehanamu. Oh, mwache hivi na hivi. Waache. Ni nani aliacha kwa uwezo wake? Ni nani alitumia nguvu zake alafu akajifanya kuwa mtaua? Mtu ajigeuze mwenyewe. Biblia inakataa, haiwezekani. Atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Basi kumwambia mtumwa ajiweke huru na yeye ni mtumwa, haiwezekani. Aliyemweka katika utumwa ndiye anaweza kumweka huru. Au basi aonekane mtu ambaye ana nguvu zaidi kuliko huyu anayemweka katika utumwa, halafu aje mkomboe katika ule utumwa. Hii ndiyo habari njema, ndugu zangu. Kilichomleta Bwana Yesu kutoka mbinguni ni kuja kukomboa wale waliokuwa katika utumwa wa dhambi. Basi ukisikia injili ya Bwana Yesu, jinsi gani alivyolipa deni yako wewe mwenye dhambi, wewe ambaye ni mtumwa wa dhambi, ukisikia kwamba Yesu amelipa ile gharama ama hasara, unajua mshahara wa dhambi ni mauti. Alafu Bwana Yesu alikuja kufa kwa ajili yako wewe, akakubali kufa badala yako. Unajua watu wengi wanaelewa Agano la Kale sana, jinsi gani dhambi ilikuwa ikiondolewa. Unajua dhambi haikuondolewa isipokuwa damu imwagike. Wanaleta mwana kondoo, wanaleta mbuzi, wanaleta sijui dume wa ng'ombe, alafu kuhani anachinja, anaweka damu, alafu huyu mtu badala ya kufa kwa sababu ya dhambi yake, alafu hiyo dhabihu inatolewa kwa ajili yake. Sasa Bwana Yesu amekuja ili awe dhabihu ya dhambi. Huyu ametoa uhai wake kwa ajili yetu sisi ambao tuko katika utumwa wa dhambi. Ni kwa sababu tu hatujui ya kuwa Bwana Yesu tayari amelipa deni. Sisi tulistahili hukumu ya kifo. Sasa Bwana Yesu amekufa badala yetu. Hii ni habari njema. Habari njema ambayo itamfanya mwenye dhambi Auone upendo wa Mungu kiasi gani Mungu alitupenda hata akamtoa mwanawe pekee, ili kwamba tukimwamini yeye tu tupate kuokolewa. Bwana Yesu amekuja akajitwika dhambi zetu, fadhaa zetu, shida zetu zote Bwana Yesu amechukua. Halafu akasema imekwisha hapo msalabani, akasema imekwisha. Hapa sasa atakayeamini basi atahesabiwa haki bure. Kwa maana mimi nimefanya, nimetimiza yote. Kile ambacho sheria ilikuwa ikidai mwanadamu, mimi nimekitimiza. Basi Bwana Yesu alipomaliza kazi yote hapo msalabani, basi akatuachia uamuzi. Munataka kuwa huru? Basi nifuateni mimi. Hapo Biblia inasema wazi, atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Basi mwambie mwenye dhambi kile ambacho Bwana Yesu alikifanya kwa ajili yake. Mwambie Bwana Yesu amjalie neema huyu mtu. Unajua maombi mengine ni maombi tu, nakutana ni vitu, yani haujui hata ni nini. Lakini ukitaka kumwomba Bwana Yesu kwa ajili ya wenye dhambi, basi umwambie awajalie neema, awafungue mioyo kama vile alivyofungua mioyo ya mitume, hapo wakaelewa maandiko. Fungua watu hawa waisikie injili yako, e Bwana Yesu. Ukawafungue mioyo, wajalie neema, wasikie, alafu waone upendo wako, waone wema uliowatendea, halafu watubie dhambi zao. Ukiona upendo wa Mungu, ukijua ni kitu cha bei gani ametoa kwa ajili ya wokovu wako. Ametoa uhai wake, sio pesa, sio mambo tu ya bei ndogo ndogo. Ametoa uhai wake kwa ajili yako. Ukijua upendo aliokupenda Mungu huku ukiwa mwenye dhambi kwa kweli, na ukijua wazi kwamba hauna uwezo wowote ule wa kujiokoa au wa kujitoa dhambini, basi moja kwa moja utalitia jina la Bwana, utainua macho yako kwa Bwana, sema, e Bwana Yesu, ninakuamini leo, ninajua wewe ndiwe unaweza ukanitoa katika hali hii. Nimejaribu kwa njia zangu zote, nimeshindwa, halafu wewe njoo unisaidie. Ninakuamini kabisa, ninajua kwamba yaliyokupata si kwa sababu nyingine isipokuwa kwa ajili ya dhambi zangu. Basi nisaidie e Bwana Yesu. Basi kufungua moyo wako, Bwana Yesu anaingia, alafu hapa nakuweka huru, alafu nabaki unashangaa mwenyewe, imekuwaje? Ni mimi. Paulo akamwandikia Tito akasema, katika mambo yote ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupinga atahayarike, kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yetu. Unajua watu wanadharau injili sana siku za leo, kwa sababu hao ambao wanahubiri injili huwa wanaongea mambo yao, hawahubiri injili ya Bwana Yesu. Wamejitungia injili wenyewe. Wamejisaidia kwa maandiko fulani fulani, lakini huku wakiongea mambo yao, na nia yao ni kujitajirisha wenyewe, sio kutakia watu uzima wa milele, sio kuileta mioyo, kuitoa mautini, kuileta uzimani, sio kukomboa watu katika utumwa wa dhambi, bali kuwafanya wawe watumwa wao. Najua ukisha kumsadikisha mtu halafu unamleta kanisani mwako, basi hapo utamkula vizuri, utaanza kumnyanyasa, utamuibia mali yake, utamwambia mambo yako mwenyewe, kwa sababu umemfanya sijui biashara yako sijui. Jamani, mambo ya kusikitisha sana. Watu wa Mungu walitoa maisha yao, hawakutoa maneno tu. Mtume Paulo alikuwa anawaambia Watesalonika, anasema kwa kweli nimewapenda sana kiasi ya kwamba sikuona vizuri kuwapatia maneno tu, ila maisha yetu pia. Tumetoa maisha yetu, Tumehubiri Injili bila gharama yoyote, hatukuwadai kitu, hatukuwaomba kitu. Hata sasa hatutawasumbua, hatutawabebesha mizigo, tutakubali tutaabike ili kwamba msikie Injili. Lakini jamani, nawaambia nikiwatia moyo, msiogope. Hata kama hamkuomba watu pesa, mtazipata tu pesa. Mungu atawatumia wao wale wale ambao mnawapatia habari njema, wale wale mnawahubiri injili ya kweli, wale wale mnaowasaidia kiroho, hawawezi kukosa kuwasaidia kimwili. Na kama hawakuifanya, basi hata ndege inaweza ikakulisha. Kunguru amemlisha Eliya mkate na nyama. Mtu wa Mungu akalishwa na kunguru. Najua kunguru huwa anapenda nyama sana, lakini hakukula, alileta kwa mtumishi wa Mungu Eliya. Na mkate akala, alafu akatembea kwa siku sijui 40. Chakula kitapatikana, mavazi yatapatikana, kila kinachohitajika kitapatikana. Na Mtume Paulo anasema kwa watu wa Mungu, anasema basi mkipata chakula na mavazi, basi rizikeni, mtosheke kwa hiyo. Unajua huo moyo wa kurizika, moyo wa kutosheka ni moyo kutoka kwa Bwana Yesu, ni moyo wa mitume yake. Lakini mitume wa leo wanajaa tamaa sana, wanapenda waonekane ni watu wa hali ya juu, wanafikiri hii ndiyo itawaheshimisha, hii ndiyo itaonyesha kwamba wana Mungu mkubwa. Mungu wetu ni mkubwa na sisi tunakiri mambo makubwa makubwa halafu tunayapata. Imani yao ni katika vitu. Kukiri, asubuhi anaamuka anakiri mambo makubwa makubwa. Ukikiri hayo utayapata. Basi hiyo ndiyo injili. Injili gani? Ni nani alikuloga kupatia mafundisho haya ya upotovu? Unajua mataifa leo wanadharau injili kwa sababu ya watu kama hawa. Lakini Mtume Paulo anamwambia Tito, alafu maneno yako yawe hayana lawama. Wale watu wabaya wakitafuta sababu yoyote ya kudharau maneno waaibike, wasipate njia ya kudharau maneno ya Mungu. Utaanzia wapi ukidharau injili ninayoihubiri? Mimi sikudai kitu, sikuombe kitu. Mimi nakwambia tu ni habari njema ya Bwana Yesu. Natafuta kukuletea ujuzi wa jinsi alivyokupenda Mungu, akatoa uhai wake kwa ajili yako, amekununua wewe ili uwe wake. Mungu anataka kukupa uzima wewe ambayo haukukuwa na matumaini tena. Injili inakuja kukuletea matumaini, hautakufa tena. Kuna mmoja amekufa badala yako, ametoa, amelipa deni ya dhambi zako. Wewe hauna tena hauna tena sababu ya kuogopa hukumu ya Mungu, kwa sababu kuna mmoja amehukumiwa kwa sababu ya dhambi, na hii yote ameifanya ni kwa ajili yako. Basi ongea mambo ya kweli, ongea mambo ambayo yanaonyesha sura ya Mungu, kwamba Mungu ni upendo. Mungu amewarehemu watu wakati walikuwa hawajamjua yeye, walipokuwa wangali wenye dhambi. Kristo amekufa kwa ajili ya wenye dhambi. Basi mwambie mwenye dhambi kwamba dhambi zake zimesamehewa. Kuna mmoja ambaye amechukua dhambi zake, huyu amelipa deni ya kifo. Basi ukimwamini huyu, wewe una uzima wa milele, na ule ukweli wa neno lake utakuweka huru. Wewe ukifungua moyo wako tu na Bwana Yesu anaingia, halafu unafunguliwa, unafunguliwa kamba zilizokuwa zikikufunga, ile minyururu yote. Si kwamba mtu atakwambia tena acha hiki na kile na Yesu akiingia tu ndani ya maisha yako, moja kwa moja unageuka. Mambo yanageuka. Unajua huyu mtu ambaye alikuwa mtoza ushuru, huyu Zakayo. Zakayo alikuwa mtu mbaya, anapenda pesa, aliibia watu, hakupenda kusikia sauti ya maskini akimwambia unisaidie. Lakini alipokutana na Bwana Yesu, yeye mwenyewe akasimama katika umati wa watu akasema, tangu sasa sehemu yangu ya pili ya mali yangu ninawapa maskini, alafu na kila niliyemuibia nitamlipa mara nne.
Na kwenda kumrudishia mara 4 niliyemuibia mali yake. Basi Yesu naye akafurahi sana, akasema, angalia, leo wokovu umeingia nyumbani humu, kwa maana huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Pale kulikuweko watu wa dini, watu wanaojisifia sana kujua maandiko, watu ambao walikuwa wanajisifia matendo yao mema, alafu wakasikia huyu mtoza ushuru akikiri mambo makubwa. Aya, Yesu naye akakazia akasema, sasa wokovu umeingia katika nyumba hii. Huyu ambaye mlikuwa mnamdharau, huyu ndiye mwana wa Ibrahimu. Sasa hapana ninyi wakorofi wajanja, anasema Ibrahimu ndiye baba yenu, lakini hamtendi kama alivyotenda yeye. Mnataka kuniua tu. Hebu tumalizie kwa andiko hili la Yakobo, huyu mtume Yakobo, na yeye katika sura yake ya 5, huu waraka wake sura ya 5 mstari wa 10 na wa 11 anasema, ndugu, watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana, wawe mfano wa kustahimili mabaya na wa uvumilivu. Angalieni, twawaita heri wao waliosubiri. Mumesikia habari ya subira yake Ayubu, mmeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Hapa sasa huyu Yakobo na yeye anatafuta kukumbusha hayo mambo ya subira, mambo ya uvumilivu. Ukifa na njaa usiibe jamani, usiibie watu mali yao, au usidanganye wewe mtumishi wa Mungu. Unajua wanatafuta kukufukuza nyumbani, wewe una nyumba ya kukodi, halafu mwisho wa mwezi unaona unaenea, haujapata pesa, unaogopa watakutupa nje, halafu uanze kuwadanganyia watu, uanze kugeuza maneno. Mungu anasema na kumbe Mungu hajasema. Halafu ukamlete mwingine, sijui anaitwa nabii na yeye ametoka sijui wapi huko, mlete alafu aje na vituko, alafu aje akutetee ili pesa zipatikane. Jamani. Alafu Yakobo anakumbusha neno hili, neno la busara sana. Anasema, ndugu, watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana, wawe mfano wa kustahimili mabaya na wa kuvumilia na wa uvumilivu. Eti angalieni, twawaita heri wao waliosubiri. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu, mmeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Kwa kweli ndugu zangu, tukistahimili majaribu, tukivumilia, wakati wa Bwana atatuinua. Tukikubali kifo kwa sababu ya haki, hapo ndipo tutapata uzima sasa. Lakini tukitaka kuyaokoa maisha yetu, hapo kweli tunayapoteza, hapo tunayaangamiza. Sasa nakuuliza, unajifunza kwa nani? Unajifunza kwa nani? Hili lilikuwa ni somo letu. Halafu kwenye kipindi cha pili.